Anacheza one time pass moja mbili, anatoka, ina maana ana ukomavu mkubwa.
Inaathiri kiasi gani timu kubadilisha makocha wawili katikati ya msimu?
Na sio wawili tu. Hawa unaona wanakwenda kwenye kocha watatu. Mimi nikuachie homework, wewe na wenzako mkafanye tafiti.
Ndio. Sawa.
Nani alifanikiwa katika msimu mmoja aliyobadilisha makocha watatu? Naomba nimalizie hivi.
Simba alitetereka msimu uliopita kwa kukujibu haraka haraka.
Hakuna duniani coach msimu umekwenda timu ikabadilisha makocha watatu afu ikafanikiwa. Hakuna, hakuna.
Ikafanikiwa.
Itakuwa ni maajabu sana kwa Young Africans.
Itakuwa na dunia inaaminika na maajabu saba, hii itakuwa ajabu la nane.
Kwa kumalizia, KenGold moja ya timu ambayo inasuasua sana. Baada ya kuingiza maingizo mapya, labda wewe unaiona wapi? Itaendelea kusalia ama bado ina kazi ngumu ya kufanya?
Wakichanga karata zao vyema, yote yanawezekana.
Ndio.
Silaha ya duru la pili katika football liko ni nidhamu kubwa ya michezo ya nyumbani. Katika watu wenye bahati, KenGold ana bahati. Up to this moment ana michezo 8 nyumbani miongoni mwa michezo 13 iliyobaki.
Iliyosalia, yes.
Ina maana atacheza michezo mitano away alafu 8 nyumbani. Ukiendea kwa discipline hii 8 utapata matokeo. Bahati nzuri kwake, ana michezo miwili dhidi ya Azam na Simba katika raundi ya pili.
Ndio.
Maana yake ameepuka kucheza bado yani na Yanga anakuwa ameshamalizana katika faida ya michezo 8. Ubora wa hizi timu za Kariakoo unaweza ukawa na home advantage, lakini sio advantage kwako ikawa advantage kwake. Maana yake Yanga angekuwa anacheza nyumbani raundi ya pili, Simba anacheza nyumbani raundi ya pili, Azam bado ingeweza ikamtatiza hivyo, lakini kuna baadhi ya mkubwa mmoja amepungua kama ambavyo leo amemalizana na Yanga. Kwa hiyo michezo 8 alionayo, akiendea kwa discipline ya hali ya juu, akapoteza labda mmoja miongoni mwa wale akashinda hiyo michezo kadhaa ya home, maana yake ana uwezo wa kubaki kwenye ligi kuu. Anaweza kubaki kwa staili mbili, ya moja kwa moja au kwa kupitia playoff, kwa sababu ana alama 6 kibindoni. Ukiwa na discipline katika pointi katika michezo 8 ukachukua pointi 21, umepoteza mchezo moja, ina maana umeshinda michezo 7, ukijumlisha na hiyo unabaki. Lakini inahitaji discipline, inahitaji kujitoa, inahitaji mapambano. Sasa kwenye hao watu walioongezwa kwenye kuinusuru timu wamezingatiwa hao kwamba tunamsajili fulani ni mpambanaji au ni injury prone. Tukishamuona leo atapumzika michezo 4 ndo atarudi tena, wakati huo tunahitaji nguvu zake kwenye kunusuru timu. Hicho kitu amekiangalia, basi ile jukumu tunawachia wao.
Swali la mwisho kocha.
Naam.
Ukimtizama kocha Young Africans ambaye amesajiliwa ambaye ni mpya, CV zake zinaridhisha kuihudumia Young Africans?
Naam. Zinaridhisha. Uzoefu mkubwa kwenye soka la Afrika ndio kigezo kwa kocha ambaye anatoka nje ya bara la Afrika. Maana yake awe ameingia mapema. Gamondi ameonekana kufanikiwa, anatoka Argentina mbali kabisa, si ndio Amerika ya Kusini. Lakini ukiuliza ameanza kuzurura Afrika 2004. Anapokuja kufanya kazi na Yanga 2023 ana almost 20 years katika ardhi ya Afrika. Anajua fitna, anajua kila kinachoambatana na mpira wetu. Sasa kwa mwalimu huyu unaona kwamba ana uzoefu mkubwa wa soka la Afrika. Yanga wampe muda, anaweza kuwasaidia.
Shukrani sana.
Okay, asante sana.
Bwana.